Jina lako nani?
Meshack Simon Knight.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Simba.
Wewe ni shabiki wa Simba.
Yeah.
Mbona umepoa kama timu yako ilivyopoa leo?
Mimi naongea ukweli mwanangu. Yaani sherehe tumeandaa wenyewe. Jamaa tumeweta wenyewe. Nauli tunawalipia. Kodi vyumba tumewalipia wenyewe na wametupiga. Mimi imeniuma sana mwanangu.
Kwa nini umeumia?
Da, si ndio hivyo sasa? Wenyewe tumewaita wenyewe hawa jamaa, tumewatoa huko tulikowatoa, kama vile Mo katuuzia wachezaji wetu wale pale Miquissone na Chama, si umeona leo pale mapengo yao yameonekana kana wazi mwanangu pale.
Kwa hiyo kukosekana kwa Chama na Miquissone ndio kumepelekea Simba kupoteza mchezo wake.
Vile vile ndio jibu hilo, pigia mstari mwanangu. Mimi naamini 100% Mo angewaacha wale pale tusingepata haya leo. Si umeona klabu bingwa kila mechi zinakuja hapa tunashinda hapa. Sasa Mo kaenda kutuuzia vijana wetu wale pale. Ndio hivi tutapigwa hapa kile mechi tutapigwa hapa.
Bana, wewe ulivyoitazama mechi, unahisi Simba ilikuwa na madhaifu eneo gani?
Simba bado haija ungana hii. Bora tu hata tuangeweta hata Ndanda basi. Tuje nao hapa tuwapige hata tano tushereke. Mnaita timu kubwa ile pale rafiki yangu ile pale, yaani timu kubwa imejiandaa unakuja ili tupigwe na sisi tuchekwe sasa. Tuliwacheka utopolo hapa juzi hapa. Tumewasumbua kinoma. Mimi mwenyewe kesho Kariakoo sijui mimi na jana. Mimi nilale yani kesho mimi nalala nyumbani.
Kwa nini unalala nyumbani?
Tuliwazingua kule wenzetu Kariakoo. Mambo kama haya, mnaita timu kubwa, timu bado hamjaiandaa vizuri mnaita. Nini? Sasa bora hata kule. Sherehe ni ya kwetu hii. Wangelala timu ndogo basi.
Bana, wewe mchezo unaofuata mnaenda kucheza dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Nini matarajio yako?
Kwa Yanga tunashinda. Simba hata iwe mbovu vipi, lakini kwa utopolo tunashinda. Tunakuja kupiga mwingi yani. Yaani hapa tunakuja kukunguta.
Kwa hiyo mechi hiyo hamtawakumbuka Miquissone wala Chama.
Hapana, tuwakumbuke, tunakuja kukunguta. Si unajua kukunguta? Yaani kukunguta yani.
Bana, mechi hiyo kwa hiyo kutakuwa hakuna yale malalamiko ambayo mnayalalamikia leo.
Yaje, nakwambiaje? Yaani tunakuja kupiga yani. Matatizo haya ni hapa hapa mechi ya kwanza. Nielewe vizuri, sawa? Kwanza nielewe vizuri kwanza. Matatizo haya ni mechi hii ya kwanza. Tukija hiyo tarehe 25 tunakuja kuupiga hapa yani.
Bana, wewe ulivyotazama mchezo wa leo, Simba alikuwa bora kwenye eneo gani kwa ulivyotazama?
Simba leo alikuwa bora kwenye kiungo cha katikati, kama pale nazungumzia kiungo mkabaji kwanza, Tadeo Lwanga. Si umeona alivyotolewa pakaanza kukatika pale. Alafu na nani huyu nani huyu? Huyu naye ndo kosti sana huyu. Nani Kapombe huyu. Kapombe rafiki yangu leo yani yeye kapangwa namba 2, aenda kuja namba 7 kule. Ndo katukosti Kapombe.
Bana, neno lako kwa mashabiki wa Simba ambao wanakutazama.
Neno langu kwa mashabiki wa Simba na wapenzi wa mpira wote Tanzania, sawa? Mimi kama Meshack nasema hivi, hii timu bado, japokuwa mimi mwenyewe nimevunjika moyo leo. Inabidi na mimi mwenyewe pia nijitie moyo tena. Kwamba hii timu tutashinda inshallah. Mwenyezi Mungu si yupo.
Asante sana.
Asante kama kawaida.
Bana, hayo ni